Mkoa wa Mtwara una vijiji 800 785. Na wakati tunaanza shughuli hii kwa mapana yake mwaka 2021 tulizindua mradi mkubwa wa REA 3 Round 2 ambapo by then ni vijiji 384 tu vilikuwa vina umeme. Tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 tulibakiwa na vijiji 401 kwa mkoa mzima wa Mtwara. Vilikuwa ni vijiji vingi kulinganisha na mikoa mingine yote ya Tanzania bara. Hivyo tulilazimika kuweka wakandarasi wawili, ambaye mkandarasi mmoja tunamuita Namis Corporate Limited alikuwa na vijiji 125, na mkandarasi wa pili ni Central Electricals International Limited ana vijiji 276, na ndiye mkandarasi mwenye vijiji vingi kuliko wakandarasi wengine wote katika mradi huu kwa nchi nzima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kipindi cha miaka mitatu tumefanikiwa kupeleka umeme kwenye vijiji vyote 401, na hivi sasa mkoa wa Mtwara na vijiji 785 na vyote vina umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye upande wa vijiji hatuna deni, na hiyo maana yake kwenye ilani ya chama ambayo ilitutaka sisi tupeleke umeme kwenye vijiji vyote ifikapo 2025 tumeikamilisha kabla 2025. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni jambo la kujivunia kimkoa, lakini pia kama REA hatujaishia hapo tu. Vijiji vinaundwa na vitongoji. Kijiji kimoja kina vitongoji kati ya 5 mpaka 8. Kwa hiyo mkoa mzima wa Mtwara una vitongoji 3427. Lakini mpaka hivi sasa vitongoji 2200 peke yake ndio vina umeme. Tuna vitongoji 1227 ambavyo vina umeme. Lakini katika vitongoji hivyo 1227 tayari tuna wakandarasi wawili, tuna miradi mikubwa miwili. Mradi wa kwanza unaitwa Densification 2C ambaye mkandarasi anaitwa Sengerema Engineering Group. Yeye ana vitongoji 461. Kumbuka ni kati ya vile 1227. Vitongoji 421 tayari viko kwa mkandarasi anafanyia kazi. Lakini pia kuna vitongoji 15 kwa kila jimbo. 15 kwa kila jimbo, na Mtwara mna majimbo matano, kwa tuna jumla na majimbo 10, tuna jumla ya vitongoji 150 katika mradi huu wa pili wa vitongoji. Kwa hiyo jumla tuna vitongoji 611 ambavyo mpaka sasa wakandarasi wapo site wanaendelea na kazi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa utabakiwa na vitongoji 616 tu. Na vitongoji 616 mwezi wa 12 mpaka wa kwanza mwaka huu au mwaka kesho mwanzoni tunaleta mkandarasi mwingine kwa ajili ya vitongoji kuja kupunguza 617 vimebaki hivi. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha miaka mitatu minne, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuja tena hapa kukabidhi mkoa wako tukiwa hatuna deni kwenye vijiji na vitongoji. Tutabakiwa na deni dogo tu la kuunga wananchi. Maana kazi bado inaendelea. Jengeni nyumba, tukimaliza vitongoji tutakuja kwenye nyumba. Ni operation nyumba kwa nyumba.
Zangu, upatikanaji wa umeme katika vijiji vyote vya mkoa wa Mtwara ni moja ya mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ameifungua Mtwara kila sekta. Mkoa wa Mtwara kama nilivyosema, unaandika historia katika vitabu vyake kuwa vijiji vyake vyote vimepata umeme na kuungana na mataifa ambayo nayo yalishaunganisha vijiji vyao vyote, nasi tumekuwa miongoni mwake. Hongereni sana REA, hongereni sana Wizara ya Nishati, tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Ndugu zangu, ujenzi wa miundombinu ya umeme ni wa gharama kubwa, ni wa gharama kubwa. Serikali inahimiza sasa, nami kwa niaba ya serikali kwenye mkoa wetu wa Mtwara niwahimize gharama kubwa hii iliyowekezwa katika umeme, tutunze miundombinu hii, twende tukahakikishe hakuna mtu anayecheza na nguzo zetu, hakuna mtu anayecheza na transformer zetu, lakini cha muhimu zaidi, twende sasa tukaunganishe umeme majumbani kwetu. Wote tumeambiwa hapa umeme una faida nyingi nyingi. Ukiorodhesha hapa unaweza ukachukua hata kurasa mbili tatu, lakini miongoni mwake kwa ujumla wake ni faida za kijamii, Faida za kiusalama, faida za kisiasa, lakini kuna faida za kiuchumi. Hivyo tunaomba wananchi wote tutumie nishati ya umeme katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, ikiwa ni pamoja na uanzishaji wa viwanda vya kusindika mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi na madini, pamoja na kuboresha utoaji wa huduma za afya, elimu, maji, mawasiliano na kuboresha thamani za mazao ya kilimo na viwanda. Aidha, uwepo wa nishati ya umeme katika vijiji vyote vya mkoa wetu wa Mtwara utaongeza usalama wa maeneo husika na hivyo kuwezesha wananchi kufanya shughuli zao bila wasiwasi wowote.